Wa amma ma'tada ba'dhu nnasi fi'lahu fi Rajaba, ama kile ambacho leo watu wamekizoea unapoingia mwezi wa Rajab, ikhraju zakati, wanatoa zaka kwa wingi. Ya jamaa, kuna tofauti baina ya zaka na sadaka. Sadaka inatolewa wakati wowote, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza umma wake, ametuhimiza sisi Waislamu, matatizo yanapozidi kwenye familia au wewe mwenyewe binafsi, toa sadaka kwa wingi. Kwa hiyo sadaka ni wakati wowote tu inatolewa, lakini nalizungumzia hapa jambo ambalo watu wamezoea kulifanya, ambalo ni jambo la kutoa zaka. Kuna baadhi ya watu unapoingia mwezi wa Rajab ndio wanatoa zile zaka zao. Kwa nini? Dhanna, wakiwa wanadhania anna ikhrajaha fi Rajab, kwamba kutoa hiyo zaka katika mwezi wa Rajab afdalu min ikhrajiha fi ghairihi, ni bora kuliko kutoa miezi mingine. Hii ni makosa. Yaani mtu kiwango chake cha zaka kishafika, mathalan alikuwa anatakiwa atoe katika mwezi uliopita, tuelewana vizuri eh? Jumada Thani ambao ni mwezi wa sita umepita hapa, alikuwa anatakiwa atoe nini? Zaka yake, kwa sababu kiwango tayari kishafika cha kutoa yeye zaka, tayari ile inayostahiki kutolewa zaka imezungukiwa na mwaka. Yeye akasema wacha nikae mpaka ufike mwezi wa Rajab, kwa sababu mwezi wa Rajab kuna ubora na utukufu ndani, nitoe zaka. Hii ni makosa wapenzi katika imani. Qala Ibn Rajab, amesema Ibn Rajab, wala asla lidhalika fi sunnati, wala hilo jambo halina asli katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba kiwango cha kutoa zaka kimefika, usitoe mpaka ufike mwezi wa Rajabu ndio utoe zaka ile. Na baadhi ya wengine huwa wanasubiria mpaka Ramadhani, yaani tayari mwezi wa kutoa zaka kulingana na kiwango na mwaka wake anatakiwa atoe zaka ushafika, lakini anasema Ramadhani watu wanahitaji sana, Ramadhani ndio mwezi wenye neema na baraka nyingi, wacha niache hii zaka yangu ifike Ramadhani ndio nitoe zaka. Hayo ni makosa watu wanayafanya, na ndio wengi matajiri hawaelewi maskini ya Mungu. Kwa sababu gani? Wanaliona ili jambo ni sahihi. Ndiyo maana matajiri wengi wanaotoa zaka wanatoa zaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Wana ile imani ya kwamba Ramadhani ndio mwezi mtukufu, wacha nitoe zaka. Nani kakwambia maneno hayo? Hayo ni makosa wapenzi katika imani. Wala urifa an ahadin min as-salaf, wala hilo jambo halijafahamika na watu wema waliotangulia kabisa, ya kwamba usubiri kutoa zaka katika mwezi uliokuwa bora kinyume na miezi mingine, halijapokelewa jambo hilo. Thumma qala, kisha akasema Ibn Rajab, wa innama tajibu zakatu, na hakika si vinginevyo inalazimika mtu kutoa zaka, idha tamma alhaulu ala nisabi, pindi unapokamilika mwaka juu ya kile kiwango cha kutoa wewe zaka. Fakullu ahadin lahu haulun yakhusuhu bihasabi nisab, kila mmoja yuko na mwaka ambao ni maalum na kiwango ambacho kimefika maalum kwa ajili ya kutoa zaka. Fa idha tamma haulahu wajaba alayhi ikhraju zakatihi fi ayi shahrin kana, kinapofika kiwango chake na mwaka wa kutoa zaka ukafika kwake yeye kulingana na alivyopiga mahesabu yake ya kutoa zaka, basi anatakiwa atoe zaka, sio asubiri mwezi wa Rajab au asubiri mwezi wa Ramadhan au asubiri mwezi ambao kwamba anahisi ni bora kama Dhulqaada, Dhulhijja, ndio aanze kutoa zaka. Haya ni makosa wapenzi katika imani. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarif ukurasa 120, haya masala utakwenda kuyapata. Ndugu zangu katika imani, masala ni mengi ambayo yamezuliwa ndani ya huu mwezi wa Rajab, lakini mimi alikuwa nimependa kuyaangalia masala hayo mawili peke yake. Jambo la kwanza ni ibada ya kufunga. Wewe angalia tu, chunguza tu, wazee wengi, vijana wengi, unapofika mwezi wa Rajab Huwa ndio wanaanza kufanya bidii ya kufunga. Anakwambia shekhe, mwezi mtukufu umeingia shekhe. Hivi yawezekana kuna wazee wako ndani ya swaumu, swaumu hiyo huna. Kama unafunga kwa sababu ya mwezi wa Rajab, tangu mwanzo alikuwa hufungi shekhe, umeingia mwezi wa Rajab wafunga, hiyo swaumu ndugu yangu ni ya uzushi. Mtume sallallahu alayhi wasallama haja kufundisha swaumu hiyo. Kama kuna baadhi ya watu leo huu ni mwezi wa saba, ndiyo Rajab, mbele kuna Shaaban, sio? Hii Shaabani hii kuna baadhi ya watu, natoa mfano wa hii baada ya kufunga, kuna baadhi ya watu kabla haijaingia Ramadhani, bado wiki mbili, bado wiki moja, mtu anaanza kufunga. Shekhe, unamuuliza shekhe, mbona tangu awali alikuwa hatukuoni ukifunga? Sasa hivi imekaribia Ramadhani, bado tu wiki moja au wiki mbili, twaona umechachawa na kupagawa sunna. Nini maana yake? Ah, siwajua ndugu yangu bwana. Kabla hujaingia uwanjani lazima upige jaramba, uanze yale mazoezi, upashe pashe misuli, kisha alafu ndio uingie. Ukisema ya kwamba utaingia moja kwa moja kwenye kiwanja uanze boli, utafeli, utakaa shekhe. Kwa hiyo na sisi kabla Ramadhani haijaingia shekhe, wacha kwanza tufanye zoezi kidogo. Hata ile Ramadhani ikishaingia moyo haunipasuki wala sishtuki. Kwa nini? Nishazoea bid'a. Unafanya uzushi shekhe. Na Mtume anasema nini? La tuqaddimu ramadhana bisawmi yawmin wala yawmaini illa rajulun kana yasumu sawman falyasum. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio maneno yangu. Usiutangulie mwezi wa Ramadhan kwa funga ya siku moja au siku mbili, isipokuwa mtu ambaye aliyekuwa akifunga swaumu za sunna basi na aendelee. Kama mfano leo ni tarehe 29 Shaaban, mfano lakini tarehe 29 Shaaban, na leo ni siku ya Alhamisi au siku ya Jumatatu. Kawaida yako alikuwa ukifunga swaumu za sunna, funga hata mwezi ukionekana jioni, kesho amka na Ramadhani kama kawaida. Lakini wewe siku zote ufungi shekhe. Imeingia Alhamisi, watu waangalia mwezi jioni ndo wajidai waingia kwenye sunna shekhe. Wacha nitangulie shekhe, na siku moja nifanye mazoezi kidogo. Bid'a. Sasa usisubiri ya kwamba haya masala ya kufunga mpaka iingie mwezi wa Rajab, iingie Dhulqaada, iingie Dhulhijja, ndio miezi ambayo kwamba ni mitukufu, uingie na Muharram, alafu ndio uanze kufunga, useme bwana, hii ni ile miezi mitukufu, wacha nifunge. Hakuna hadithi hata moja ambayo ni sahihi imepokelewa kwamba ukiingia mwezi huo wewe ufunge, itakuwa unafanya makosa ndugu yangu katika imani. Lakini jambo la pili, wala haifai kuchinja au kutoa zaka kisa ni kwa sababu ya huu mwezi wa Rajab umeingia, kwa sababu ya ubora na utukufu wake, wacha mimi niende nikachinje, wacha mimi nikatoe ile zaka yangu, ni mwezi. Hapana. Kama itakuwa kiwango cha kutoa zaka kimefika, kama itakuwa mwaka wako wa kutoa zaka umefika, basi watakiwa uweze kutoa zaka, usisubiri miezi ambayo ni mitukufu ndio uanze kutoa zaka, kwa sababu ukifanya hivyo ile hisabu yako ya kutoa zaka unaiharibu, unaiharibu. Haya ni makosa wapenzi katika imani.